Juzi hapa ametokea mauaji hapa Kawe, nafikiri mnafahamu. Askari wetu wa Jeshi la Kujenga Taifa, wa jeshi la wananchi, alichomwa na kitu chenye ncha kali hapa. Wananchi wengine wakaanza kunipigia simu, wanajeshi wameingia mtaani wanatandika vijana wetu. Sikujibu, lakini nilijua kitakachotokea. Sasa mkawaelimisha vijana wetu. Ukishakuta watu sasa wameingia mahali ambapo hawaoni woga wa kuua, maana yake hata wewe anaweza kuua. Nadhani nimeona kwenye mkoa mmoja kijana mmoja kamuua mama yake wa kumzaa, lakini tu ni kwamba alikuwa anamtamani kimapenzi, alipomkosa akamuua wa kumzaa. Mpaka inanifundisha kwamba hivi mama na mtoto ni ndugu au sio ndugu? Huyo ni mtoto wa kumzaa, lakini hayo ndiyo matunda ya mtoto, ndivyo unavyomlea ndivyo anavyokuwa. Sasa na humu mwetu tumo pia tuliolelewa vibaya, ambao wewe ukija ofisini na kutaka rushwa, ukiwa na kiwanja chako naenda kufyatua control number ya mtu mwingine, ukijenga nyumba yako na kuja na kubomolea bila vitu vyote. Ukianza kujenga nyumba yako, baadaye mapato yaende serikalini, mtu anakuja na kutishia ili mapato yaende kwake. Wewe sema tu hayo na yote ambayo unadhani unaonewa, na ushauri pia kwa serikali ili mambo yaweze kwenda vizuri. Ndugu yangu RPC, kuna sehemu nilikuta watu wanasema hawa polisi hawa wamepewa rushwa, haiwezekani mtu anakwenda kufungwa halafu kesho tunamuona tena mtaani. Polisi imepewa rushwa, haiwezekani mtu amekwenda mpaka mahakamani halafu kesi imeamuliwa kwamba hana hatia, polisi wamepokea rushwa. Sasa ni jukumu lenu polisi kutoa elimu kuhusu ofisi yenu, ofisi ya DPP, ofisi ya nini, namna zinavyofanya kazi. Mtu anadhani mtu akisha kwenda polisi basi hatakiwi kutoka kage huko huko. Kuna makosa yanayosema atakwenda na atapata dhamana, na kuna makosa yanayosema atapewa dhamana. Sasa ni makosa gani hayo? Ndio maana mnakuta mizigo yote anapewa polisi, kwamba mtu ametoka kwa rushwa, mtu amefanya hivi, amefanya hivi. Hatukatai katika jeshi la polisi kwamba kuwezi kuwa na vijana wachache wachache ambao wanaweza kuwa wanavuruga utaratibu uliopo kwa mujibu wa sheria. Hao wapo mahali popote. Hata wewe unaweza kuzaa watoto watano, mmoja kawa mwizi. Kwa sababu hao vijana mnaoona vibaka hawa wamezaliwa na watu. Uongo kweli jamani? Akina mama, uongo kweli? Kibaka anaweza kuwa amezaliwa na mchungaji. Kibaka anaweza kuwa amezaliwa na mama mtifu. Kibaka anaweza kuwa amezaliwa na mtu yeyote yule. Polisi naye anaweza kuwa amezaliwa na mtu yeyote yule. Kwa hiyo jeshi la polisi nalo ni watu kama walivyo watu wengine. Kwa maana kwamba kibaka anaweza kutokea mtaani kwenye tumbo la mtu mtakatifu kabisa, lakini ni kwamba jambo jingine likawa liko tofauti kidogo na hayo. Kwa hiyo leo maana yake tunatimiza wajibu aliyotuelekeza Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais Samia anasema tusikilize kero za watu. Wakati fulani ukienda huko maofisini huko, juzi nilikuwa pale Ilala, mtu anatumia message, leseni tu kutoka. Maafisa wetu baadhi yao wanasema leta 100,000 ili leseni yako ipate leo. Sasa tabia kama hizi msiseme. Inawezekana kwa jicho la kawaida tutaona kila kitu. Una kiwanja chako kimeibiwa, na wapo wataalamu wanaosababisha sana migogoro ya ardhi, ambao kuna wakati fulani haguswi, anaitwa hagusiki. Wewe sema ili huyo mtu aweze kugusika, kwa sababu kama mambo yapo kwa mujibu wa sheria, hatuna mtu tunayeweza kumwogopa kwa mujibu wa sheria. Sheria lazima ifuate mkondo wake.
Sisi serikali na taasisi zingine kuyapokea, kuyasikiliza na kuzitafutia utatuzi. Lakini pia kwa namna pekee kabisa ni kushukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Kwa kweli unafanya kazi sana. Kwa siku unakuwa na ratiba 5, 6. Lakini Mwenyezi Mungu ameendelea kujalia afya njema na nguvu. Kwa kweli unatumikia sana sana. Naomba tumpigie makofi kweli. Hapa wakati tulikuwa tukiendelea, Kuwasiliana na wasaidizi wako, tulikuwa tunasema kweli utakuja, maana tunajua asubuhi ulikuwa na mkutano, lakini ulikuwa na mkutano mwingine Goba, lakini ukasema utakuja hapa kwetu ili uendelee kushirikiana na sisi. Tunakushukuru sana kwa upendo na uchapakazi wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa sana. Na ndugu zangu, mabibi na mabwana, niwaambie kusanyiko hili la sisi kama wilaya kukusanyika hapa na taasisi zingine zote, chimbuko lake ni Mheshimiwa Albert John Chalamila, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumpigie. Leo sisi tumeanza na tutaendelea mpaka kesho, na kliniki hii ya kusikiliza na kutatua changamoto mbalimbali za wananchi haitaisha kesho tu. Tumeanza na tutaweka utaratibu, kila baada ya miezi 3 tutakuwa na utaratibu huu wa kusogea kwa wananchi maeneo mbalimbali walipo, tutapokea.